Sasa Kigezi Chini kuna tatizo kubwa la maji ambalo na mimi nilikuwa nimelipata, na dhamira ya serikali ya awamu ya tano ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli ni kuhakikisha wananchi wanapata maji safi na salama. Na sasa mmesikia tuna mradi ule ambao tunatekeleza, mradi wa DAWASA ambao unatoka Kisarawe Juu, na tuna tenki ambalo tunalijenga pale Pugu, lakini vile vile tumeelezwa hapa na manager kuna mradi ule wa Kigezi Chini ambapo kuna tenki la milioni 6 litajengwa Kigezi Juu Mgeule, kwa maana ya kile chanzo cha maji. Kwa hiyo niwahakikishie kama alivyosema, na sisi mpango wetu, na wiki iliyopita nilikuwa pia na mtendaji mkuu wa DAWASA. Mradi huu ni mradi wa World Bank ambapo utakapokuwa umekamilika utawezesha pia upatikanaji wa maji maeneo ya Zingiziwa na Mvuti. Lakini tuna chanzo kingine cha maji kiko Somelo ambacho nacho kitaenda kusaidia kwa maana ya upatikanaji wa maji, na tenki lake nafikiri litajengwa, nafikiri ni Nzasa nafikiri. Sasa niwaombe tu wananchi wa Buyuni Kigezi Chini kwamba tuendelee kumuunga Dr. John Pombe Joseph Magufuli tarehe 28 mwezi wa 10 tukampigie kula kwa wingi. Na niwaombe tusikae majumbani tukiamini kwamba Dr. John Pombe Joseph Magufuli ameshashinda. Rais wetu ana uchungu na nchi yake na anataka kuona wananchi wanapata zile huduma zote muhimu za msingi. Na sisi wasaidizi wake tutaendelea kusimamia miradi hii kuhakikisha kwamba inakamilika kwa wakati. Na kwa sababu niko hapa na manager amesema, na mimi niwahakikishie mkuu wenu wa wilaya nitakuwa ninafuatilia wakati wote. Lengo ni kuona wananchi wa Buyuni vile vile kata ya Zingiziwa, lakini na eneo lile la Mvuti kwa maana ya Msongola. Nilikuwa kule nako kilio cha maji kilikuwa ni hicho, lakini mipango ndio hiyo mmeisikia. Mradi wenyewe utagharimu takriban bilioni ngapi? 6.9. Ni fedha nyingi, lakini serikali yetu tayari fedha hizi zipo, na mmesikia wametueleza kwamba kufikia Oktoba kwa maana ya usanifu utakuwa umekamilika, na kufikia Disemba 2020 mradi huu utakuwa umekamilika. Kwa hiyo ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunachagua maendeleo, kwa sababu tusipomchagua Dr. John Pombe Joseph Magufuli ni dhahiri miradi hii haitafika mahali popote. Lakini sio yeye tu, tunataka tuwe na kiunganishi kizuri ambacho kitatusaidia katika kuhakikisha kwamba tunasukuma miradi hii. Unapokuwa una diwani atafuatilia huku manispaa, atakutana na mkuu wa wilaya, atakutana na mkurugenzi. Lakini unapokuwa na mbunge pia. Sasa kuna wenzetu wale wengine kila siku ni kupinga kila kitu. Sasa ukishakuwa mtu wa kupinga kila kitu, hata mimi mkuu wa wilaya kama ninaona kuna juhudi za serikali zinafanyika, alafu kuna mtu mwingine anakuja anapotosha, anaona kana kwamba hakuna kinachofanyika, siwezi kutoa ushirikiano kwake. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wa Buyuni tuhakikishe tunajitokeza kwa wingi tarehe 28 mwezi wa 10, na siku hiyo imetengwa kama ni siku ya mapumziko kwa ajili ya shughuli hii. Lakini vile vile mmenieleza changamoto ya barabara na mmesema ingekuwa kipindi cha mvua pengine nisingefika hapa, lakini serikali yetu kupitia TARURA tunayo mipango ambayo tunayo, lakini tuna mipango ya muda mfupi ambayo tumeianzisha kwenye manispaa yetu. Wakati nafanya ziara na nilivyoanza, nimepata kero hii ya barabara kwenye maeneo yote ambayo nilikuwa napita. Kwa hiyo nilitoa maelekezo na saa hizi greda la manispaa litapita kila kata kuchonga barabara. Sasa mimi maelekezo yangu kwa Kwa mtendaji wa kata, tuainishe barabara zile muhimu kwenye kata yenu. Na kata ya Buyuni greda litafika tarehe 29, 22. Naambiwa litafika tarehe 22 mwezi wa 9. Kwa tujipange tuhakikishe kwamba zile barabara muhimu, watendaji wangu pamoja na wenye viti, tuziainishe, litakapofika huku liweze kuzichonga barabara hizo. Ni mpango ambao tunaufanya kwa wilaya nzima. Leo liko Segerea, nafikiri ni maeneo ya Vingunguti huku, litakuwa linachonga barabara. Kwa tumetengeneza ratiba ambayo nafikiri mtendaji wa kata lakini muanze kuainisha sasa hizi barabara pamoja na wenye viti na watendaji wa mitaa, ili zile barabara muhimu ziweze kuchongwa ili wananchi wetu waweze kupita katika barabara ambazo ni nzuri. Tekeleza kila kitu kwa mujibu wa sheria. Kuna watu ambao waliwekewa vigingi, kwa maana mchoro ulikuwa umeonyesha nguzo zitapita sehemu gani. Kama nguzo zitapita eneo tofauti na lile ambalo limewekwa vigingi, mkandarasi hatalipwa. Lakini na mimi niwaambie wananchi, tusitake kujipendekeza. Sasa kuna wengine nimeambiwa mpaka mnachimba mashimo, mnabeba nguzo, na mwisho wa siku mtaanza kulipia zaidi ya kile ambacho serikali imeelekeza. Serikali imesema utaingiziwa umeme kwa 27,000 tu kama ni umeme wa REA. Sasa kwa nini tena unajipendekeza? Wakati mwingine kama alivyosema kaimu manager hapa, wanajua kabisa kwamba mradi unapita wapi, ili wapate chochote. Wale wataalamu labda mafundi wa mkandarasi wanakuambia bwana, ili tukuletee umeme tupe kidogo, sisi tupe ngapi, lakini unalipia kile ambacho ulikuwa unastahili. Na mimi niwatoe hofu. Nilipokuwa Chanika hapa, nilikuja na delegation yote ya REA pamoja na wizara, lakini na TANESCO. Tumekubaliana ni lazima wakati mwingine wananchi tuambie ukweli kwamba kila mradi una mwanzo na mwisho wake. Lakini niliwaeleza mradi huu wa REA haujakava watu wengi kama ilivyokuwa imekusudiwa. Kwa wakati nimefanya ziara kule Msongola nilipata changamoto hiyo kubwa, na nilivyoenda Zingiziwa, kwa ikabidi niwaite TANESCO pamoja na wizara, na Mheshimiwa Dr. Medard Kalemani aliunda kamati ambayo kamati hiyo ilikuwa inaongozwa pia na mjumbe wa bodi ya REA ambaye ni kamishna wa TANESCO. Kwa wamekuja wamepita Buyuni kote huku, wamepita eneo lote hili la mradi wa REA ambao unatekelezwa kwenye wilaya yetu ya Ilala, na wamenihakikishia. Na kwa sababu wakati nafanya mkutano wangu Chanika, alisikia malalamiko ya wananchi, wamesema wanaenda kulifanyia kazi, kwa sababu mradi wenyewe kulikuwa na deficit kwa maana ya ongezeko la watu, na watu wanajenga kila siku. Kwa sababu hata hapa tuliposimama naona kuna nyumba kweli nzuri, unaona wakati mwingine umeme umepita hauendi kwenye nyumba za watu. Lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba kila mwananchi anapata umeme, na ndio maana serikali inatekeleza ule mradi wa Mwalimu Nyerere wa megawati 2115. Lengo ni kuhakikisha kwamba umeme huu kila mwananchi aupate, tuutumie hata kwa kupika, lakini tutapeleka pia kwenye viwanda vyetu. Kwa naomba sana muwe wavumilivu, msitoe pesa zenu kwa ajili ya kwamba eti mkandarasi atakuletea umeme. Serikali hii iko makini na tunafanyia kazi umeme, wananchi wote mtapata umeme.